Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kujuzana kuhusu kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na moja taarifa ambazo tuko nazo ni juu ya Ukraine kusema haina nia ya kulikalia eneo la Kursk la Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Ukraine, Heorhii Tykhyi, amewaambia waandishi wa habari mjini Kiev kwamba nia ya nchi hiyo ni kuyalinda maisha ya watu wake. Tykhyi vile vile amesema kwamba uvamizi mkubwa wanaofanya kwa sasa utaipelekea mipango ya Urusi ya kijeshi kuparanganyika na kutoiwezesha nchi hiyo kutuma majeshi zaidi kupigana mashariki mwa Ukraine. Ukraine inasema uvamizi huo umewapelekea kuchukua udhibiti wa kilomita 1000 za mraba za ardhi katika eneo la Kursk, na Rais Volodymyr Zelensky amesema Urusi imekuwa ikilitumia eneo la Kursk kufanya mashambulizi ya makombora ndani ya Ukraine tangu mwezi Juni na kwamba jeshi la Ukraine limeyateka maeneo hayo. Wakati yakiendelea kushika kasi namna hiyo, kwingineko ni kuambie kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya zimeipa Ukraine baraka yao ya kushambulia eneo la Urusi, Bloomberg imeripoti. Kulingana na shirika la habari, Kiev ilizingatia chaguzi kadhaa za kulipiza kisasi kwa mafanikio ya Urusi katika eneo maalum la operation ya kijeshi kabla ya kushambulia mkoa wa Kursk mnamo Agosti 6. Bloomberg ilidokeza kuwa Marekani na Umoja wa Ulaya zimeipa Ukraine baraka yao kwa uwepo wa kijeshi wa kwanza kwenye ardhi ya Urusi tangu mwanzo wa vita vya kidunia vya pili. Hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la habari, washirika wa NATO wanaona kuwa haiwezekani kwamba Kiev itaweza kupata eneo la Urusi. Vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia mkoa wa Kursk wa Urusi mnamo Agosti 6. Shambulio hilo liliua raia 12 na kujeruhi watu 121, kutia ndani watoto 10, na jumla majeruhi 69 wako hospitalini. Hali 17 hali yao inakadiriwa kuwa ni mbaya. Sasa nikupeleke kwa Josep Borrell ambaye huyu ni moja ya viongozi wa Umoja wa Ulaya. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba amemfahamisha mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell kuhusu operation ya nchi hiyo katika mkoa wa Kursk nchini Urusi. Waziri wa Ukraine kupitia X anasema, wakati wa simu yetu Josep Borrell na mimi tulizingatia hatua za kuongeza ushirikiano wa Ukraine na Umoja wa Ulaya katika utengenezaji na utoaji wa silaha. Pia nilimfahamisha Joseph kuhusu maelezo ya operation ya Ukraine katika eneo la Kursk. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wakiwa wametumia mabomu ya vishada katika shambulio la makombora huko Lysychansk katika Jamhuri ya Watu Lugansk wametaka kuongeza idadi ya waathiriwa wa kiraia. Kamishna wa haki za kibinadamu wa Lugansk People's Republic Anna Soroka anasema vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia Lysychansk Jumanne asubuhi kutokana na shambulio la risasi kwenye basi la abiria. Watu wawili waliuawa na zaidi ya 30 akiwemo mtoto kupata majeraha ya viwango tofauti. Soroka alibainisha kuwa tangu 2014 serikali ya Kiev imekuwa ikitumia mara kwa mara mashambulizi ya makombora kwenye maeneo ya makazi ya Lugansk People's Republic kama mbinu ya kutisha ili kuunda hali ya maisha isiyoweza kuvumilika na hivyo kuthibitisha asili yake ya kigaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile serikali ya Ukraine inadaiwa imeshindwa kutoa taarifa kwa utawala wa Marekani kabla ya kushambulia eneo la mpakani la Kursk. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre amewaambia waandishi wa habari. Alipoulizwa iwapo Kiev ilitoa taarifa kwa Washington kabla ya shambulio hilo na iwapo Marekani ilikuwa inaisaidia Kiev katika suala hilo, alijibu hapana. Hapana, hatukuwa na uhusiano wowote na hili. Hili ni jambo la wa Ukraine kuzungumza na operesheni zao za kijeshi. Sera yetu haijabadilika kuhusu hili, aliongeza. Tunachoendelea kufanya kama ambavyo tumekuwa kwa miaka miwili na zaidi iliyopita ni kuendelea kuipatia Ukraine msaada wanaohitaji. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na kisiasa vikosi vya wanajeshi wa Urusi na kamanda wa vikosi vya komando vya Akhmat, alisema uvamizi wa Ukraine karibu na Kursk uliendelezwa chini ya mwongozo wa majenerali wa Amerika. Mamluki wengi wa kigeni walihusika, aliongeza. Msemaji wa Pentagon Patrick Ryder alisema Ukraine inadaiwa haikuionya Marekani mapema kuhusu mipango yake. Vile vile rais wa Marekani Joe Biden, ambaye uongozi wake unaelekea kikomo, anaamini kwamba shambulio la Ukraine kwenye eneo la mpaka la Urusi la Kursk linaleta tanziko la kweli kwa serikali ya Urusi. Nimezungumza na wafanyakazi wangu mara kwa mara, pengine kila baada ya saa 4 au 5 kwa siku 6 au 8 zilizopita, na inaleta mtanziko halisi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Na tumekuwa tukiwasiliana moja kwa moja mara kwa mara kuwasiliana na wa Ukraine. Hii ndiyo tu nitakayosema kuhusu hilo wakati inaendelea.
Vyombo vya habari vya White House vilimnukuu akisema alipowasili kwenye jimbo la Louisiana. Mapema siku hiyo, waandishi wa habari wa White House waliripoti kwamba Biden alielezea shambulio la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk kama shida halisi, lakini hakutaja kwamba kiongozi wa Amerika alitumia maneno haya wakati akizungumza juu ya serikali ya Urusi. Hapo awali, msemaji wa Pentagon Patrick Ryder alisema kwenye mkutano wa kawaida kwamba utawala wa Marekani unaendelea kujaribu kujua kutoka kwenye mamlaka ya Kiev madhumuni ya shambulio la Ukraine kwenye eneo la mpaka. Mkutano wa mtandaoni wa kuendeleza majadiliano juu ya usuluhishi wa amani nchini Ukraine ndani ya mfumo wa muundo wa Uswizi utafanyika mwezi Agosti, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak anasema. Kwa maneno yake, hafla hiyo itatolewa kwa masuala ya usalama wa nishati. Yermak alidai kwamba alikuwa amefanya mkutano wa kikundi kazi ukileta pamoja karibu nchi na mashirika 40 washirika. Mkutano wa kwanza juu ya Ukraine ulifanyika mnamo Juni 15 na 16 kwenye jiji la Uswizi la Bürgenstock kwa mpango wa upande wa Ukraine. Na taarifa ya mwisho ya mkutano huo haikutiwa saini na Armenia, Bahrain, Brazil, Colombia, India, Indonesia, Iraq, Jordan, Libya na Mexico, Rwanda, Saudi Arabia, Afrika Kusini, Thailand, Umoja wa Falme za Kiarabu na Vatican. Vile vile mifumo ya ulinzi wa anga imedondosha makombora ya kiufundi na droni 117 za anga zisizokuwa na rubani juu ya maeneo ya Urusi usiku, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Hapo awali, gavana mkoa wa Voronezh Alexander Gusev alisema zaidi ya ndege zisizo na rubani 35 zililenga eneo la kusini magharibi mwa Urusi na baadhi ya mali isiyohamishika ya makazi na biashara, huduma na magari yakiharibiwa na vipande vya droni vilivyoanguka, lakini hakuna majeraha yaliyoripotiwa. Vile vile mamlaka ya Kiev imeonyesha sura yao ya kweli kwa shambulio lao kwenye mkoa wa Kursk na hawastahili ila kushindwa kabisa na kujisalimisha bila masharti. Dmitry Polyanskiy, naibu mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, anasema. Polyanskiy alisema kwamba hakukuwa na neno hata moja la kulaani uhalifu wa serikali ya Kiev kutoka kwa washirika wa magharibi wa Ukraine. Wanaendelea kuficha uhalifu wa kutisha wa stoo zao kwa njia ile ile ambayo wamepuuza ukatili wa Donbas kwa miaka 8, Polyanskiy aliongeza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.